Unapokuwa unataja majiant kwa mziki kutoka nyumbani Tanzania, basi hakikisha unataja vichwa vitatu, yani mtaje Konde Boy, mtaje Diamond Platnumz, lakini pia mtaje Alikiba, lakini unaweza kumtaja Rayvanny. Ni mmoja wa wasanii wakubwa ambao ukitaja kuwataja au ukitaka kuwataja kwenye game ya Bongo, basi lazima uweze kuanza nao. Hii haina ubishi kabisa, kwa sababu generation yao imekuwa ikifuatiliwa kinoma noma, lakini ukifuatilia zaidi wote hawa wametoka kwenye bana chain moja, ukimtoa Alikiba. Ehe, ukimtaja Harmonize amekulia kwa Diamond pale WCB miaka zaidi ya 4. Ehe, alipokelewa na ngoma yake inaitwa Yola. Alikuja Rayvanny akapokelewa na ngoma yake huku kwetu, akaja bana Mbosso, akaja so unakuja kuona kwamba Giants zote kwenye muziki wameweza kupitia mikono ya Diamond. Hiyo ni ukubwa na thamani kubwa ambayo mtu mzima Diamond ameamua kuionyesha kwenye game ya Bongo kwa kuweza kuwasaini wasanii wengi kinoma. Sasa Harmonize ni msanii pekee ambaye ameshafanya hits nyingi sana kibongobongo, ameshafanya ngoma nyingi sana nje, lakini pia alipokuwa ndani ya lebo hiyo, na upande wake Rayvanny ametoka na ameweza kuanzisha lebo yake ambayo inaitwa Next Level. So tumpe maua yake Diamond kwa sababu amekuwa akisapoti sana wasanii ambao wamekuwa wakihitaji sapoti yake na wamekuwa wakifanya vizuri ukilinganisha na wasanii hao hao ambao wametoka kwenye hiyo lebo, lakini mafanikio yao kwenye kuwasaidia wasanii wengine imekuwa ngumu. Look at Mac Voice ambaye alikuwa chini ya lebo ya Next Level Music, ilikuwa chini ya Vanny Boy Rayvanny. So juzi kati tumeshuhudia video ambayo ilikuwa inasambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha akifanya show ya Chaka tu Chaka. So ile kama watu wamejaji, je, hii nayo iko side ya Rayvanny kwamba lebo pia inachukua chochote kuhusiana hiki, lakini pia watu wakasema kwa nini mtu anajishushia brand like this? So mambo ni mengi sana ambayo yanazungumzwa. So opinions zako pia ni muhimu. Je, unadhani wasanii wanaferi wapi kwenda kusimamia lebo zao kama alivyokuwa na faulu mtu mzima Diamond Platnumz, because amekuwa ni mtu pekee ambaye anaweza akafanya huge events kuhakikisha kwamba ana go viral. Wasanii wanakuwa wana elevate kila siku, wana maintain brand zao, muziki wao unakuwa kwa kasi. So that is kwenye game ya Bongo 245 Tanzania. Msanii naitwa Chris Junior Official, the man himself is the most inexpensive presenter of the all time.